Idadi ya waliofariki katika tukio lililohusisha dhehebu la Kenya lililoamuru waumini wake kukaa na njaa hadi kufa imeongezeka na kufikia 73. Vyanzo vya polisi vimeiambia AFP wanaofanya uchunguzi walifukua maiti zaidi kutoka kwenye makaburi ya watu wengi katika msitu karibu na pwani. Operesheni kubwa ya kuwatafuta manusura ilikuwa ikiendelea karibu na mji wa pwani wa Malindi, ambako miili kadhaa ilifukuliwa mwishoni mwa juma, hali iliyozua taharuki nchini Kenya, huku Rais William Ruto akiapa kukabiliana na mienendo ya kidini isiyokubalika. Uchunguzi ulianzishwa dhidi ya kanisa la Good News International Church na kiongozi wake Paul Mackenzie Nthenge, ambaye alitajwa katika hati za mahakama, ambaye alihubiri kwa kifo cha njaa kitawafikisha waumini kwa Mungu. Khartoum.